Tujue tayari shughuli tunayo, kazi ipo. Leo Young Africans anashuka dimbani akimkaribisha US Monastir kutoka kule nchini Tunisia. Hii ni weekend ya kimataifa mara baada ya kumshuhudia mnyama Simba hapo jana akimpapasa mtu goli 7-0. Jana kulikuwa kuna shughuli nzito sana hapa Benjamin Mkapa. Kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, tayari mnyama Simba ameingiza mguu wake kwenye hatua ya robo fainali kunako klabu bingwa barani Afrika. Leo ni weekend nyingine tena ya kimataifa tukimshuhudia Young Africans akishuka dimbani kwenye kombe la shirikisho barani Afrika akimkaribisha US Monastir, Mwarabu huyu kutoka kule nchini Tunisia. Mchezo wa kwanza ulimalizika kwa Young Africans kupoteza kwa idadi ya magoli 2-0. Leo wananchi wanashuka dimbani. Anayeongoza katika kundi hilo ni US Monastir akifuatiwa na Young Africans ambaye ana alama 7 mpaka sasa, akihitaji alama nyingine 3 kwa ajili ya kujihakikishia na yeye anafuzu robo finali. Wanakuambia kwamba tumalizane mapema na robo finali wanaitaka. Sasa hivi ninavyozungumza hapa niko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unashuhudia ndivyo ambavyo muonekano wa uwanja huu unaonekana kwa nje. Hali ilivyo kwa sasa ni namna ambavyo unaona. Kulikuwa kuna shughuli ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa akitimiza miaka 2 madarakani, lakini mvua ni kubwa, mvua inanyesha kwa namna moja ama nyingine. Bila shaka unatazama hapo mtazamaji wa Ayoma Media namna ambavyo hali ilivyo, mvua imepiga ya kutosha masaa machache tu yalipopita, lakini kwa sasa bado mvua hii inaendelea na tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa tukuletea kile ambacho kinaendelea. Tulishazoea hali ya hewa fulani hivi ya joto, lakini leo mambo yamebadilika. Leo mambo yamekuwa tofauti kabisa na ambavyo tumezoea, lakini mashabiki wa Young Africans hawako mbali kuizungumzia timu yao, hawako mbali kuisapoti timu yao, wako hapa. Tutapata nafasi ya kuzungumza nao kwa namna moja ama nyingine wanachotarajia, lakini hii hali ya hewa wao haikuwatisha kujisogeza kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Wako hapa na mimi pia nitawafunika ili wasiloane bana. Wametoka nyumbani wamependeza, hawajaloana, kwa hiyo sitaki kuwaangusha.
Bwana.
Vipi basi?
Safi safi, kwema.
Kwema mzima?
Namshukuru Mungu.
Kila la heri bana.
Inshallah inshallah.
Watanzania leo tena mnashuka dimbani.
Naam, naam. Leo bwana wananchi kwa mara ya tena ya pili au ya tatu na ya nne tunashuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuwakabilisha timu ya US Monastir. Waarabu. Leo tupo nao hapa na tutawaonyesha kama sisi ndo wananchi wenye nchi yetu ndani Benjamin Mkapa. Atoki mtu leo.
Leo atoki.
Atoki mtu.
Jana mmeshuhudia kilichofanyika?
Ndio tumeshuhudia watani wetu.
Mmekipongeza?
Tumekipongeza. Wote ni Watanzania, wote tupo katika nchi moja, tunapongezana. Sisi mashabiki wa Yanga hatuna undaki undaki. Tuko pamoja. Na wanachama wa Simba tunawashukuru, jana wameanza vizuri, wamefika robo, na sisi leo wajae wao winga tupe support wananchi tupate matokeo na sisi tufuzu twende robo.
Robo finali mnaiona Young Africans?
Kwa leo robo finali inaonekana tena ni nyeupe na dalili ya mvua kama hii Mwenyezi Mungu ameshusha, ni neema kubwa kwa Yanga hii. Hii neema hii sana nzuri hii kwa Yanga nzuri.
Finali ni nyeupe. Hali ya hewa
Mungu
Kocha Nabi amewaita tukutane kwa Mkapa.
ndio hivi ndio tumesogea sasa. Ndio tumesogea kwa wito wa kocha Nabi kuja kumpa support. Inshallah ukijalia matokeo yatapatikana kwa uwezo wake.
Mwananchi mwingine sogea karibu na wewe tuzungumze mawili matatu.
Ndio, ndio.
Kwema bosi?
Kwema, mzima kabisa.
Mzima? Nikupongeze kwanza umefika hapa japo mvua ni kubwa.
Ah bwana, mvua ila yani ilikuwa kubwa haswa kabisa yani. Ndio, ndio.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Vingunguti kwa Perapera.
Vingunguti. Kwa Perapera.
Ndio.
Wanasemaje Vingunguti?
Ah, uko fresh kabisa yani. Ndio, ndio.
Ulipoondoka nyumbani mvua ilikuwa ipo?
Ah, mvua ilikuwa bado. Nimejiandaa vizuri.
Umekutana wapi?
Mvua nimekutana nayo hapo wapi Sokota. Nashuka gari mvua ndo nikakutana nayo. Nikasema liwalo na liwe, mimi naenda kumwangalia mwananchi kwanza. Ndio, ndio.
Wananchi leo mnatarajia kitu gani hasa? Benjamin Mkapa, Monastir huyu hapa Mwarabu tena.
Ndio, ndio. Sisi tunahitaji kitu kikubwa sana. Yaani tunahitaji tu hata tukishinda tunahitaji kwenda robo na ni lazima tututinge. Robo ni lazima. Ndio, ndio.
Robo finali hii hapa.
Hii hapa tunaiona.
Amna leo ngapi? Mtani jana kapiga wiki unajua?
Ndio. Ah, sisi hatutaki mambo ya rede kupiga watu 7 8.
Saba ni rede.
Sasa ndugu yangu wewe uliona? Tuzungumzie sana, sisi tuendelee na Monastir, ndio hivyo? Ndio, ndio. Sisi tunachokihitaji tunahitaji pointi. Zije kibindoni basi tuione robo. Tukipata goli 2, goli 1, Mungu ni mwema. Ndio, ndio.
Kwa namna ambavyo natazama mchezo wa leo, unadhani utakuwa mchezo rahisi mkihitaji alama 3? Monastir yeye yuko tayari, mguu wake tayari ashautia pale.
Ndio, ndio. Ah, mchezo wa leo kweli kwa haraka haraka huwezi kusema kwamba ni mwepesi, sababu na wao wamekuja wamejipanga, ni wazuri, wako vizuri. Tunakaribisha.
Hatuendi kusema kwamba ni mchezo mwepesi. Hapana. Kwa tunaenda kucheza kwa kujihami, kwa kuzuia vizuri na kwenda kushinda ili tuione robo. Ndio.
Na robo finali mnaiona.
Ndio tunaiona vizuri sana.
Nani anakuwa wa kwanza kufungua idadi ya magoli leo?
Wa kwanza kikweli hapo wa kwanza lazima aanze first nini nani? Mayele. Fiston Kalala Mayele.
Kuna baridi, mtetemo uwepo.
Bwana kuna
Haya, tuteteme. Tuteteme. Sawa, nikushukuru sana. Mwananchi huyo akitamba hapo kuhusiana na mchezo wao leo dhidi ya US Monastir. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Nixon Bonman, analalamika kwamba mvua inamchapa na yuko hana mwamvuli. Pole kijana wangu, maisha ndo haya haya, ubarikiwe sana.
Nyanyua juu, nyanyua juu. Nyanyua mwavuli, nyanyua. Nyanyua juu. Toa mwavuli, toa mwavuli. Nyanyua mwavuli, nyanyua.